Inakadiriwa kuwa barani Africa zaidi ya watoto 1,000 hufariki kila siku kutokana na ugonjwa wa malaria. Kuna hofu kuwa kiwango cha vifo kinaweza kuongezeka. Kwa takriban miaka 20, tiba mchanganyiko za artemisinin au ACTs zimekuwa msingi katika matibabu ya malaria, lakini kuna dalili za kutia wasiwasi kwamba dawa hizo zinakuwa na ufanisi mdogo, kama anavyoeleza mwandishi mwenza wa ripoti hiyo Lawrence von Seidlein kutoka Mahidol Oxford Tropical Medicine Research Unit huko Bangkok.
We have increasing reports from Eastern Africa saying that they have documented resistance against the first-line treatments against malaria.
Tuna ripoti zinazoongezeka kutoka Afrika Mashariki zinazosema kuwa wamerekodi upinzani kwa matibabu ya kwanza dhidi ya malaria.
Mabadiliko ya vimelea vya malaria vyenye upinzani wa artemisinin vimegundulika katika zaidi ya asilimia 10 ya visa vilivyoripotiwa huko Ethiopia, Eritrea, Rwanda, Uganda na Tanzania. Kabla matumizi ya artemisinin, chloroquine ndio ilikuwa dawa inayotumika zaidi kutibu malaria. Waandishi wa ripoti hiyo wanakumbusha kuwa katika miaka 1990 na mwanzoni mwa 2000 dalili za vimelea vya malaria kuwa na upinzani dhidi ya chloroquine zilipuuzwa sana, kama anavyoeleza Von Seidlein.
When the chloroquine resistance slowly sneaked into Africa, there was a whole wave of childhood mortality followed by it.
Wakati upinzani dhidi ya chloroquine ulipoanza pole pole kuingia Africa, kulikuwa na wimbi kubwa la vifo vya watoto ambavyo vilifuata.
So really a large number of children, probably in the millions, died because chloroquine didn't work as well as it used to.
Kwa hivyo kwa kweli idadi kubwa ya watoto, pengine mamilioni, walikufa kwa sababu chloroquine haikufanya kazi vizuri kama ilivyokuwa ikifanya hapo awali.
And now we see first signs that something similar is happening with the ACTs.
Na sasa tunaona dalili za kwanza kwamba kitu kama hicho kinatokea na ACTs, na hiyo bila shaka ni ya kutia wasiwasi sana.
And this is, of course, very worrying.
Kwa mujibu wa jarida la sayansi, linawasihi watunga sera na taasisi za kimataifa za ufadhili kuchukua hatua za kuzuia upinzani wa artemisinin kuchukua nafasi. Mapendekezo haya yanajumuisha kuchanganya dawa za artemisinin na dawa nyingine katika kile ambacho kinaitwa ni mchanganyiko mara tatu wa tiba ya artemisinin, kutolewa kwa dawa upya, dawa mwafaka ya kuua wadudu na vyandarua vya kuzuia mbu, mafunzo bora ya wafanyakazi wa afya ya kijamii, upelekaji haraka wa chanjo mpya za malaria na ufuatiliaji mzuri ndio itakuwa njia bora. Von Seidlein anasema kuwa mbinu hizi nyingi zimetumiwa kusitisha kusambaa kwa upinzani wa artemisinin huko Asia Kusini Mashariki katika muongo mmoja uliopita.
Ultimately, there was an understanding that this could be a major health emergency globally.
Hatimaye kulikuwa na uelewa kwamba hii inaweza kuwa dharura kubwa ya kiafya duniani kote, na hivyo kulikuwa na uwekezaji mkubwa kutoka kwa wafadhili kutoka nchi zenye kipato cha juu kuelekea nchi hizi katika eneo la Greater Mekong kuzuia kuenea kwa vimelea vya malaria vyenye upinzani wa artemisinin.
And so there were a lot of investments from funders from high-income countries towards these countries in the Greater Mekong sub-region to stop the spread of artemisinin-resistant parasites.
Wanasayansi wanasema hali hiyo ya dharura lazima sasa itumike kukabiliana na upinzani wa artemisinin barani Africa. Khadija Riami, VOA, Washington.